Sasa nadhani Cindy tayari atakuwa ameshafahamu kabisa kwamba Amani hana mapenzi ya kweli kwa upande wake, na kikubwa zaidi ni kwamba Amani hamwamini Cindy, ni kwamba Amani ni mbinafsi lakini pia ni mchoyo. Sasa kama wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye tayari umeshaanza kumtilia mashaka Amani kwamba kuna uwezekano Amani hana mapenzi ya dhati kwa Cindy, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na kitu ambacho ninakwenda kujadili na wewe siku hii ya leo. Sasa tunakumbuka Amani bwana, wakati alivyokuwa anaondoka kuelekea huko alikokuwa anakwenda, basi aliweza kumwachia Cindy shilingi 40,000 na kumwambia hii ni pesa nilionayo tu, sina pesa nyingine, kwa jitahidi iweze kutuvuta mpaka mwezi mzima, kwa sababu sina pesa nyingine, kwa nunua mahitaji hapa nyumbani yale ambayo naona yamepungua, basi kusudi pesa iweze kusaidia katika kipindi hicho. Na Cindy alifurahi sana, lakini pia akawa na amani moyoni mwake kwamba mume wangu ananipenda na ananijali mpaka ananiachia pesa matumizi, basi ndio mapenzi ambayo nilikuwa nahitaji mimi ni haya. Lakini Cindy wakati anafanya zake usafi bwana, mara anashangaa kuna pesa zinazoanguka kutoka kwenye Biblia ambazo zilikuwa ni 30,000. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba Amani hamwamini Cindy, lakini pia si mwaminifu na si mkweli kwa Cindy. Kwa kufanya hivi Amani tayari itamjengea Cindy katika moyo wake kwamba huyu Amani ni muongo na huyu Amani inawezekana kuna kitu ambacho basi anakifikiria zaidi kwa Cindy. Labda anadhani Cindy pale alipenda kwa Amani ni kwamba amefuata pesa, amefuata ugari, kwa sababu yeye mara ya kwanza ndiye ambaye alikuwa anatafuta pesa ili kusudi kuhakikisha kwamba maisha yake na Mudi yanakwenda sawa. Sasa kipindi hichi inaonekana sasa Amani ni kwamba hataki kumfungukia ukweli na kumwambia kila kitu chake kwa Cindy, kwa sababu anaamini kwamba Cindy labda kuna kitu ambacho atakuwa amekifuata hapo. Sasa Cindy inabidi aamke sana na afikirie mengi kwamba huyu Amani ina uwezekano inaweza ikafika kipindi akaweza kumsaliti, lakini pia akaweza kufanya kitendo ambacho na yeye Cindy aliweza kumfanyia Mudi. Sasa tunakumbuka Cindy ni kwamba aliweza kumpatia talaka Mudi na akaweza kumwacha, na Amani alionekana kuumia sana baada ya kumwona Mudi akiwa katika kile kipindi ambacho alikuwa anaumia sana baada ya kumwona Cindy akiwa pamoja na Amani. Kwa Amani namna ilionekana kumgusa sana kwa sababu yule Mudi ni mwanaume mwenzie na alikuwa anajaribu kuvaa viatu vyake, na akamwambia kwamba kama ikija kutokea siku na wewe ukaja kuniumiza kama hivi, basi jua kwamba nitaumia sana, ninakuomba sana usije kufanya kitu kama hiki. Sasa Cindy atakwenda kufanya nini pale ambapo atakuja kuachwa na Amani, na alikuwa ni mwanaume ambaye anamwamini sana na akiamini kwamba huyu ndio mwanaume wa ndoto zake, kwa sababu ilionekana Amani amekidhi kila kigezo ambacho Cindy alikuwa anakikosa kwa Mudi. Sasa niandikie comment yako hapo chini kuhusiana na hivi vitu ambavyo nimekuja kukujuza, lakini pia nimekuja kukufungua macho siku hii ya leo. Lakini la muhimu tu usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.